Tumalizie kupekulia Kurasa kwa hili. Wagonjwa 90 wanahudumiwa kwa kusafishwa figo kwa siku katika hospitali ya taifa ya Muhimbili, na hivyo kupunguza gharama kwa serikali kusafirisha wagonjwa kwenda nje ya nchi. Hayo yameelezwa leo jijini Dar es Salaam na afisa muuguzi kutoka katika kitengo hicho wakati alipokuwa akizungumza na Kurasa katika mahojiano maalum.
Mwanzoni kabla ya kupanuliwa kwa hiki kitengo tulikuwa na mashini 17 ambapo tulikuwa tunaweza kuhudumia wagonjwa 60 kwa mwezi, lakini kwa sasa hivi kutoka 60 tumeenda mpaka 240. Kwa hivyo juhudi kubwa sana zimefanyika. Na imefanyika kwa sababu kwa hali hii tumeweza kupunguza wagonjwa ambao walikuwa wanaenda nje kupata hii huduma, kwa sababu mwanzoni huduma hii ilikuwa haipatikani hapa nchini, lakini baada ya kufungulia kwenye hiki kitengo angalau huduma kwa sasa inapatikana. Kwa hiyo kwa hali hii ina maana kwamba hela ya serikali kitengo kimesaidia serikali kupunguza gharama ambayo ingekuwa inasaidia kupeleka watu nje. Pia vile vile kimesaidia kwa sasa tunafanya pandikizo la figo. Mwanzoni watu walikuwa wanaenda nje India ili kupata hii huduma, lakini kwa sasa taifa kama taifa tumeshaanzisha hizi kitengo na huduma inaendelea kutolewa kwa Watanzania.